Mtuhumiwa mbinu aliyotumia, alimvizia mama wa mtoto huyo alipokwenda mtoni kufua, ndipo alipoingia ndani ya nyumba alimokuwa amelala huyo mtoto, kisha kumchukua na kwenda kumweka katika jaba lililokuwa limejaa maji nyumbani kwa jirani yake aitwaye Michael Safari.
Kufuatia tukio hilo, taharuki ikatanda miongoni mwa wananchi ikiwemo majirani na wazazi wa mtoto huyo na kuomba hatua kali zaidi zichukuliwe kwa muhusika.
Tukio hili kwa kweli, kwa upande wetu, tukio la ajabu haijawahi kutokea na ni geni. Na kwa kweli imetusikitisha, tunaona jambo la ajabu sana.
Kamanda Kasabago pia ameeleza juu ya chanzo cha tukio baada ya mtuhumiwa kukiri kosa akiwa chini ya jeshi la polisi.
Kiini ni ugomvi kati ya mama wa marehemu na mtuhumiwa uliotokea tarehe 7 mwezi wa 3 mwaka huu na kumwahidi kuwa atamfanyia kitu kibaya. Mtuhumiwa amekamatwa tarehe 10 mwezi wa 3 mwaka huu na katika mahojiano amekiri kuhusika na tukio hili.
Mtuhumiwa huyo atafikishwa mahakamani mara baada ya uchunguzi kukamilika.